Shukrani sana kwako wewe mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha Art and Talent Show, lakini bila kusahau wewe mdau mkubwa ambao unaendelea kufuatilia kipengele hiki cha Star of the Day. Nakumbuka kwenye kipengele hiki mara nyingi tunakuwa tuna deal na masuperstar, ma underground, kuhakikisha tunakuletea vile vitu ambavyo vinakufanya uburudike na siku yako iende vizuri kabisa. Mimi naitwa Ana Mwana wa Mbawala, lakini kwa siku hii ya leo tupo na Saidi Kimaro. Inawezekana umemwona kwenye filamu nyingi, lakini almaarufu anajulikana kama Jobi. Tupige naye story nyingi kuhusiana na sanaa yake, lakini pia maisha yake kwa ujumla. Karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa tu.
Uko poa?
Mimi niko safi.
Hem, tuambie wewe unafanya sanaa za aina gani? Unafanya filamu za aina gani?
Mimi nafanya filamu za comedian, serious film.
Kwa hiyo unafanya comedy na serious program na serious film.
Yes. Film. Yeah.
Ah, okay. Sasa hivi tunaona kwamba hizi filamu za comedy watu wengi sana wanazifanya na kuna wasanii wengi tofauti na kipindi cha nyuma. Labda wewe una kitu kipi kipi hasa ambacho umekuja nacho katika upande wa comedy ambacho kitakufanya at least wapush wale ambao wameshatoka tayari, kina Mboto na wengine ambao tayari wameshatoka?
Okay. Mimi kitu ambacho nachokiona sasa hivi ni ubunifu tu. Kwamba mimi leo hii natakiwa nibuni kitu ambacho Mboto amekicheza lakini kwangu kwa kipya. Hata Watanzania wakikiona pia, unaona inakuwa ni kitu kigeni sana. Napenda sana kufanya kitu kama hicho, sije nikafanya ile comedy ambayo labda Mboto ameifanya tayari watu wameshaiona, umeona, au Joti watu wameshaiona, umeona bwana Kondo hivyo system.
Na ni nani ambaye alikufanya wewe yani au ukajikuta tayari unapenda kufanya filamu za comedy? Kwa nini sio zingine? Umesema serious na comedy, kwa nini comedy?
Comedy mimi napenda sana. Kuna mtu anaitwa Mboto. Yule jamaa amenishawishi sana kutokana na comedy zake anazozifanya. Yeah. Kuna mtu anaitwa Tini, naye napenda sana comedy zake. Na mimi ndo maana naona da nikifanya hiki kitu kinanisaidia pia kwa sababu na
Na mpaka sasa hivi umeshafanya filamu ngapi?
mpaka sasa hivi nimeshafanya filamu 5.
5.
Yeah.
Comedy ngapi, serious ngapi?
Comedy 1, serious 4.
Unaweza ukazitaja hizo filamu ambazo tayari umeshazifanya?
Yes, naweza nikataja. Comedy ni Dengua. Kuna comedy inaitwa Dengua, nimecheza Tini na Ringo. Kuna serious filamu inaitwa Mtoto wa Mwenzio, nimecheza kama dalali wa kuuza wasichana mule ndani.
Wow.
Facebook profile ni kwa mimi Grace Mapunda, Mzee Chulo na Emedi tumefanya hiyo ni serious. Na kuna Chanzo Buku tumefanya na wasanii wengine. Kuna Kikulacho tumefanya na Baba Aji Adamu anamuita. Yeah.
Okay, umesema umefanya filamu 5 na mpaka sasa hivi zimeshatoka ngapi?
Katika filamu 5 zimeshatoka filamu 3. Si unajua tena sisi wasanii unakuta leo mtu anakuwa na kazi yake. Umeona? Anakuita mnaenda mnafanya kazi, mwisho wa siku unasubiri mpaka unachoka, kazi haitoki. Ila mimi namshukuru Mungu kwa kazi hizi ambazo zilizotoka kwa sasa. Najiona na mimi kidogo ni msanii pia.
Unajulikana, at least umepata jina.
Yeah. Mtaani yani nyota imetakata.
Mtaani ukipita Jobi Jobi.
Jobi Jobi, yeah, nani jina linazidi kukua, sio mbaya.
Kwa hiyo imekusaidia kwa namna moja au nyingine.
Yes, imenisaidia sana. Yaani tena zaidi.
Na kati ya hizo filamu 5 ambazo tayari umeshazifanya, na kwenye hizo filamu 5 ambazo umeshazifanya, ni ipi ambayo imekupa jina at least kwa namna moja au nyingine?
Hiyo comedy inaitwa Dengua ndio imenipa jina sana.
Na kati ya hizo 5, ipi ambayo imekupa changamoto kubwa kiasi kwamba yani unashindwa hata kuisahau hiyo changamoto? Kwa sababu katika vitu vingi ambavyo tunavifanya lazima kuna kuwa na vitu ambavyo vinatokea vinakufanya wewe ukashindwa kabisa kusahau kile ambacho kimetokea. Ni kipi kati ya hizi filamu 5 ambazo umezifanya? Ni ipi?
Mimi naweza nikasema kwamba filamu ambayo imenipa changamoto na mateso Dengua, kwa sababu hiyo filamu ndio filamu yangu ya kwanza mimi kucheza main character. Au wengine wote walikuwa ni support character katika hiyo filamu. Yaani changamoto mbalimbali, kupigwa, Kwa sababu kule kulikuwa tunatangaza ule ugonjwa unaitwa Dengua ulitokaga. Umeona bwana. Tukawa tunasema kwamba sisi tumepata dawa za kutibu ule ugonjwa. Umeona? Kwa kuna mambo ambayo kule ndani nimeyapata, mara nipigwe, twende tukawadanganye watu. Umeona vitu kama hivyo yani. Yes, Dengua imeniumiza sana, yani imenipa changamoto kubwa sana.
Kwa hiyo Dengua ni moja kati ya filamu ambayo imekupa changamoto lakini pia imekupa jina.
Yes, Dengua.
Kwa hiyo iko vizuri.
Vizuri kwa sababu leo hii nikipita mtaani kila mmoja akiniona mara oh Dokta bandia, sijui umepigwa ngumi ya mdomo, yani yote hayo ndio matatizo ambayo nilikuwa nayafuata katika ile filamu.
Unajisikiaje hasa ambapo ukipita mtaani unakutana na maneno kama hayo? Wewe ukiwa kama msanii unajisikiaje?
Mimi nafarijika na nafurahi sana na namshukuru Mungu kufika hapo nilipofikia. Ila siwezi kusema ni inatosha, hapana. Yaani naomba niweze kupata nguvu ya kuweza kuinuka zaidi ya hapo. Yaani nitafurahi sana sana tena zaidi ya sana. Ila hata huko unapopita mtaani kwetu iwe neema. Napenda.
Okay. Na umesema kwamba katika hizo filamu ambazo umezicheza kuna wasanii tofauti tofauti ambao umecheza nao, masuperstar, ma underground. Nilikuwa nataka kufahamu kati ya masuperstar ambao umeshawahi kucheza naye, ni upi ambaye unaweza ukawa na kitu cha kumuongelea kwamba alikufanyia kitu tofauti na msanii superstar mwingine yoyote?
Mtu ambaye namkubali kwanza na alinifanyia vitu tofauti na anajali kwamba huyu underground, yani anajali kwamba huyu star huyu underground, kwa wote anawafanyia kitu kimoja. JB. Yule JB sisi wakati tunaenda kufanya kazi yake ukurasa mpya, alikuwa anatupenda sana. Kwanza anatupokea vizuri, umeona bwana, mpaka sehemu ambayo tunaofanyia kazi, umeona, na malipo yalikuwa ni mazuri. Anajua kama na sisi tunahangaika kama yeye alivyoweza kuhangaika na akatoka. Yes, JB namkubali.
Okay. Bila shaka inawezekana akawa anakuangalia sasa hivi kwenye kipengele hiki cha Star of the Day. Una kipi cha kumwambia JB kama anakuangalia sasa hivi?
Mimi namwombea tu Mungu azidi kumpa moyo ule ule wa kutupenda sisi ambao tunaitwa underground. Azidi kutupenda na sisi tunampenda pia, kila anapokuwa ana shida sisi kututafuta tuweze kuonekana na sisi kwamba tupo tunaweza. Yes.
Na kuna tofauti gani kati ya kucheza filamu na superstar na underground?
Tofauti inaweza ikawepo kwa sababu yule ameshaitwa superstar, mimi naitwa underground, kwamba inawezekana yule mwenzangu kipaji chake kiko juu zaidi yangu mimi, lakini mimi naona kama ni kitu ndo kile kile tu, ila tofauti ni jina superstar underground, kwa sababu yule anachokicheza na mimi ndo kile ambacho leo kiniambia nikakifanya na kifanya. Umeona bwana? Kwa tofauti mimi naona kwamba ni majina tu, mimi underground, yule superstar basi.
Kuna ile kitu kwamba msanii underground akapewa kucheza scene na yule ambaye tayari ameshatoka, ameshapata jina superstar, anakuwa kama na ugumu fulani, anaogopa ogopa fulani hivi kwenye scene ambayo anacheza kucheza naye. Wewe unaiongeleaje hii, au wewe wakati umepewa kucheza scene na superstar, kwa mfano tuseme huyo JB, ulijisikiaje? Yani ulikuwa katika hali gani kucheza naye scene moja, ikiwa ni mtu ambaye labda ulikuwa ukimuona tu kwenye TV au ulikuwa unamuona tu mnapishana kwenye corridor na nini, ulijisikia vipi baada ya kupewa kucheza naye filamu moja?
Kwanza mimi naweza kukwambia kwamba msanii kama msanii unatakiwa ujiamini kufanya kile kile ambacho unakiona mbele yako. Ndio kwa maana unaitwa msanii, kwamba jamii inakuangalia wewe. Cha msingi kwamba ni kujiamini. Pili, nimefarijika kwa sababu sikutegemea leo kama ningeenda kukutana na mtu kama JB, Emedi, wakina Mzee Chilo, wanaona tu kwenye video. Umeona, lakini leo hii tunakaa tunafanya kazi. Umeona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani unachotakiwa wewe underground, jiamini kwamba yule unakutana naye ni binadamu mwenzako. Usimuogope, jitahidi uweze kufika kama yeye alipofika. Yes. Ndio.
Okay. Haya bwana, huyo ndo Job. Tunaendelea kupiga naye story nyingi. Hiki ni kipindi kipengele cha Star of the Day. Hem, tuambie Job, kati ya vitu vyote ambavyo umeshawahi kuvifanya katika swala zima la filamu, unaongeleaje wale wasanii ambao wanapenda sana kujiachia kwenye social network mbalimbali? Unakuta mtu yuko shopping anaposti, mtu anakula anaposti, mtu anavaa anaposti. Wewe unaongeleaje hicho kitu?
Da ase. Basi tu. Ujue hiyo inatokana kwa sababu kwamba mimi naweza kusema unapata chance ya kufika sehemu ambayo hujawahi kufika. Ukaona kitu ambacho leo hii ukutamani kama unaweza ukakipata au ukakishika. Ndio unafanya vitu kama hivyo, utafanyaje sasa?
Kwa wewe uposti?
Hapana, wapi siwezi kuposti. Yaani kuposti kwangu mimi endapo nimefika location sijawahi kufika, ndo hayo nayasema, ndo naweza nikapiga picha lakini sio kuposti nimefika kwenye duka la mtu na lazima nguo nipige picha nitume, hapana, haipendezi.
Wewe unatumia mitandao ya kijamii upi na upi?
Yes, mimi natumia mtandao wa kijamii. Natumia Facebook, Instagram na Twitter.
Unatumia jina gani?
Mtambalike Job.
Okay.
Yeah.
Hebu tuambie mpaka sasa hivi upo kwenye management au unajitegemea mwenyewe?
Mimi mpaka sasa hivi najitegemea tu mwenyewe kwa sababu sijaona management ambayo, yani sijapata management ya kuweza kufanya nayo kazi. Kwa hiyo nipo mimi kama mimi, ila ninapenda sana niweze kupata management. Unajua uzuri wa management kwamba mawazo tofauti tofauti, umeona bwana, yanasaidia pia, lakini kikweli bado sijaweza kufanikiwa.
Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anahitaji kukumanage upo tayari?
Yes, niko tayari na nitafurahi zaidi.
Wow.
Yes.
Hem, tuambie Job, ni kitu gani, yani kuna tofauti gani kati ya mtu akiwa na management na mtu akiwa anajimanage mwenyewe? Kwa sababu sasa hivi tunasikia maneno mengi kwamba wasanii wengi wanakuwa wanalalamika kwamba ukiwa na management unakuwa kuna vitu ambavyo unavikosa, yani kuna vitu unakuwa kama wanakubania fulani hivi. Hem, tuambie kuna tofauti gani?
Da, ujue kwanza ukiwa peke yako unakuwa unakosa ule uhuru wa kujua lingine. Unaweza ukaandaa kitu nikasema labda hiki kitu nikipeleka pale kitakuwa ni kizuri, lakini kumbe kwangu mimi naona ni kizuri, kwa mtu mwingine anaweza kuona kuna baadhi ya vitu vinatakiwa viongezeke katika kile kitu ili kiwe kizuri zaidi. Na uzuri wa management inachangia. Leo mimi nikiwa na langu nikampa mwenzangu, najua huyu atatoa wazo lake, mwingine naye atakuja atatoa wazo lake, tutakapata kitu kimoja ambacho kinacholeta maana ni kaa kizuri zaidi ya lile ambalo niko peke yangu. Umeona bwana. Kwa mimi nachoona tofauti kwamba ni bora management kuliko kujimanage mwenyewe. Management inasaidia sana, mawazo ya mchango ya watu, unapata kitu kimoja safi.
Okay, vizuri. Unawazungumziaje madirector wa Bongo?
Da. Madirekta bwana, madirekta wanatofautiana. Unajua kuna madirekta wengine wana lugha nzuri, kuna madirekta wengine wana lugha chafu. Sasa unaweza kumkuta director mwingine, yani bila kutukana wewe huwezi kufanya kazi. Yani ameshazoea ile mdomo mchafu, yani kutukana tu. Umeona bwana, fanya hiki, rudi hivi. Lakini kuna wengine mimi nashukuru Mungu kwamba ni mmoja tu ndo nilikubali, yani nilikutana naye katika hii kazi ya Facebook profile. Umeona bwana, ndio alikuwa ana matusi matusi sana, lakini wengine safi. Yes.
Kwa hiyo unawasifia, unawaelewa, unawakubali.
Naelewa kwa sababu nishafanya nao kazi na nawajua.
Okay, tukirudi kwenye maisha yako ya kawaida tofauti na sanaa, ni vitu gani ambavyo unavipenda kuvifanya?
Biashara. Napenda sana kufanya biashara. Na ndo biashara ambazo tunazofanya sasa hivi, vitu pesa pesa hivi nini. Sema ndio hivyo, unajua maisha yetu bado sisi ndio maana tunaitwa underground. Ila napenda sana biashara.
Underground huku na kitambi kweli? Unatudanganya.
Hamna kitu. Hamna kitu bwana. Da, tumepungua sana kutokana na maisha. Si unajua tunahangaika. Tunahangaika. Ila Mungu akileta neema basi ndo unaweza nikasema na mimi na kitambi, lakini kwa sasa hapana.
Ila kitambi hicho ni kimekuja kuja tu automatic.
Hivyo hivyo, yes, kuhangaika.
Niambie, una familia au upo tu single na maisha zako?
Hapana, sina familia. Sina familia. Nipo.
Hata girlfriend kweli?
Wapo. Wapo.
Sasa hiyo si ndo familia yenyewe au unamtenga?
Sasa si ndo mpaka uishi naye? Umeona, huwezi kusema kwamba una familia wakati mtu uishi naye. Mimi naishi kama mimi, lakini yule yupo sehemu nyingine tofauti na mimi. Umeona bwana? Yeah, ndio hivyo.
Anyway, unazungumziaje mahusiano ya wasanii kwa wasanii?
Mahusiano ya wasanii baina ya msanii kibinafsi mimi siwezi kuyapenda. Kwa sababu unajua mimi mtoto wa kiume, yule mtoto wa kike, mimi nina wivu. Endapo labda nampenda msanii mwenzangu na msanii mwenzangu atapendwa na fulani pia, au mimi naweza nikapendwa na msanii mwenzangu, yule nilikopo naye pale msanii wa kike naye atakuwa ana wivu juu yangu mimi. Kwa hiyo sio mazuri. Kwa nini tusichukue watu tofauti ya pembeni? Kwa nini tusichukue sisi kama sisi? Cha msingi kinachotakiwa kwamba leo hii mimi hata kama nimempenda fulani, sitakiwi kuonyesha zile hisia zangu kwamba nimempenda. Kwa nini simchukue mtu mwingine pembeni? Yule naye anapendwa na wengi na mimi napendwa na wengi nyuma. Tujue, yaani tujaribu kubadilika. Tutafute basi hata watu wa pembeni. Ndio maana unakuta vitu vinakuja skendo skendo za ajabu ajabu. Umeona? Unaweza ukawa mtu umefanya, kumbe hujafanya. Vitu kama hivyo sio mazuri, yani msanii na msanii kwa na mahusiano haipendezi.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ni vizuri zaidi ukawa na mtu tofauti na sanaa ambayo unaifanya, au ikiwezekana asiwe msanii kabisa, akawa tu na shughuli zake zingine, mfanya biashara na nini.
Yes, pia ni nzuri hiyo. Napenda hiyo hivyo.
Una mtoto?
Ninaye ana miaka 3 mpaka sasa hivi.
Ana umri gani? Unatamani na yeye aje kuwa msanii au ndo awe dokta tena?
Sipendi hata mtoto wangu aje awe msanii hata.
Maana kuna wazazi wengine kwa kuwa yeye anafanya kitu fulani basi na mtoto wake anatamani afanye kile kitu. Ila kuna wengine wanatamani kwa kuwa yeye ni msanii basi mtoto wake aje kuwa dokta au whatever. Wewe kwa upande wako hiyo ikoje?
Mimi kwa upande wangu kwanza sipendi mtoto wangu aje kuwa msanii. Bora awe dokta au mfanyabiashara tu mwingine mkubwa, katika maisha yake ya baadaye. Yeah.
Na mtoto wako anakuchukuliaje hasa akikuona pale kwenye TV afu umerudi nyumbani, baba baba, anakuchukuliaje hasa, au wewe unakuwa katika hisia gani endapo ukimkuta mtoto wako katika situation kama hiyo amekuona kwenye TV tena? Inakuwa story kwa marafiki zake.
Kwa sasa mimi naweza nikasema kitu kimoja. Yeye anahisi tu, lakini yani bado ile akili ya kumkaa kwamba baba anafanya kitu fulani haijamkaa vizuri.
Lakini kwenye TV anakuona.
Yes, ananiona.
Na akikuona huwa anakuaje?
Ila ndo kufurahi sasa atafanyaje? Kwamba yule yule kidole.
Haya bwana, nikushukuru sana Job. Labda kwa kumalizia tu, na kipi cha kuambia watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi, aidha wasanii au watazamaji tu mafansi wako, una kipi cha kuambia hasa?
Labda mimi naweza nikasema kwamba tunaomba support kwa sisi tunaitwa underground. Wale waliokuwa mastaa watupende sisi ambao tunachipukia katika hii game ya sanaa, sababu sisi maisha yetu ni bado tunapenda kufanya hivyo vitu, ila hatujapata support za watu wakubwa. Nitafurahi zaidi tukiweza kuona kwamba watu wanatupenda, yani tunapendana. Ndio kitu muhimu hicho. Napenda sana tuweze kupata support zao watu wakubwa kama wale masuperstar wenzetu. Na hata kama kuna mtu ambaye anaweza akajitolea tu kuweza kutusaidia sisi ambao leo hii ni underground, itakuwa ni vyema zaidi.
Je, na mtu akitaka kumanage, mbona hujaongelea hilo?
Safi, yani asipate tabu. Anaweza kufanya kitu kama hicho.
Anakupataje?
Anaweza akanitafuta kupitia namba zangu za simu.
Utaniachia baadaye, lakini kwenye mitandao ndio ulisema unatumia jina gani?
Yes, Mtambalike Job. Ukiandika tu Mtambalike Job basi utanipata.
Basi mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia kipengele hiki cha Star of the Day. Kumbuka tu leo nilikuwa na msanii underground anajiita Job. Umeona? Amecheza filamu nyingi sana na masuperstar wakubwa. Inawezekana unamfahamu vizuri. Nikushukuru sana, tukutane wiki ijayo. Jina langu ni Anna Mbawala. Bye bye.